Sema wapenda ni mastaff sergeant tu hao.
Tumekutana na mzee, tumemuona na tumefurahi sana.
Kwa kweli.
Si tunaamini kwa kumuona tu tunaendelea vizuri sana.
Sawa.
Toka na neno gani?
Heri utende mema kwa kinyume cha sheria kuliko ukatenda mabaya kwa mujibu wa sheria.
Yeah, sema kwamba sheria yenyewe inaruhusu, yani kama mtu anataka kujivinjari akanywe pombe akafanya hivi
Usiogope.
Hata kama pale
inaruhusu,
Inaruhusu, haina
kanisani.
akafanye umalaya
shida.
Pale kanisani tufungue
Haina shida.
kanisani pale pakabadilisha ya
grocery.
Kabisa anaweza karibia na
yaani sio katoa ushu, kwa sababu kukutana tu na kumuona mzee hapa tumefurahi sana na tunajisikia kuendelea mbele.
Amen.
sana.
Yaani sisi ni watu ambao hata ukitutupa nyikani tuna uwezo wa kuendelea.
Kabisa.
Ukitutupa porini bado tuna uwezo wa kuendelea.
Sahihi sana.
Kikubwa tu maneno yale ambayo yametufanya siku nyingi tukabadilika tabia zetu, tukabadilika maisha yetu, hayo yameshaingia damuni. Kwa hiyo hata namna ya kuyageuza tena ni ngumu kabisa. Kesho umesema tarehe 20 ngapi?
24 Jumanne.
24.
24 Jumanne.
Tarehe 23 ni
Jumanne.
Jumanne itakuwa
ya Dasifa.
Ndio.
Jumatatu.
24 baba.
24 ni ya baba. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maisha mema hayaachwi.
Amen.
Dhambi inaachwa.
Inaachwa.
Dhambi ni mbaya, inaweza kumtenga mtu na Mungu, lakini mambo mema yanamuunganisha mtu na Mungu.
Naam. Kabisa.
Na mtu na Mungu akishaunganishwa, ina maana tayari hao watu wamekuwa asili moja. Lakini dhambi inamtenganisha mtu na Mungu. Hivyo hatutamani kurudi kwenye dhambi na wala hatuwezi kurudi.
Hatutamani.
Kwa mfano kama mimi siwezi kurudi, na yeyote yule atakayefanya maamuzi hapa ya dhati,
Mimi hapa.
Mimi hapa.
mimi siwezi kurudi.
Mimi hapa. Mimi si.
Ukitutupa jaishi, ukitutupa mahali popote tutaishi.
Naam.
Naam.
Kikubwa mzee pamoja na Mungu wake walitusaidia sana kuwa na akili ya kuweza kuishi mahali
Ndio.
Ndio.
kiasi kwamba hata tukiwa jangwani sijui huko wapi tuna uwezo wa kufight na tukapendeza vizuri tu.
Tunaishi. Ndio.
Sana.
Sio kwamba tutaishi vibaya, tutaishi vizuri kwa sababu tayari akili ishabadilishwa.
Kabisa.
Amen.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa mapambano yanayozidi kuendelea katikati yetu.
Ndio. Amen.
Kila mtu anafanya ibada nyumbani kwake hapa, wawili watatu, kwa sababu Mungu anasema walipo wawili
Ndio.
Wawili, ameanzia wawili.
watatu kwa jina langu nipo katikati yao.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaamini Mungu haamini katika 1000, anaamini katika wawili.
Na wawili.
Wakiwepo katikati hapo, basi mimi Mungu nipo.
Niko katikati.
Ina maana mimi Mungu nitawashawishi hawa watu waendelee kufanya waendelee kuwa na tabia njema,
Amen.
Amen.
waendelee kubadilisha maisha yao.
Amen.
Hivyo sisi, mimi mwenyewe niko nyumbani pale, basi na watu ambao wamepanga pale, jioni lazima tufanye faragha,
Na tuongee
Ndio.
tukae kwamba watu wa Mungu, sasa
nyumba yetu tutaitunzaje?
Umeshindaje?
namna gani ya
Tujuliane hali.
Hali ya kazi huko, tuangalia
Tunaangalia TV
huwa tunaweka TV ya tunaweka
TV,
kama wengine wanavyoenda kuangalia mpira.
TV kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafungulia akaweka mpira akaweka hiki na hiki.
ila sisi tunachagua chaneshi.
Kwa hiyo tunaweka pale na sisi tunaweza tukamsikiliza Anthony Lusekelo, tukamsikiliza nani, lakini sisi tunachagua
Ndio.
Gwaji, naam.
kwamba tutamsikiliza nani kulingana na mlengo tulionao.
Naam.
Amina.
Hivyo basi Mungu awajalie sana na awasaidie sana katika mapambano yanayoendelea. Mimi kiujumla niko imara sana.
Sana.
Yaani
Tunakuona tu, usiseme hata kusema.
siumbi, sianguki, niko hivi.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Yawezekana wao wakafanikisha kunivunja, wakafanikisha kunifanya lolote wanaoamua kunifanya wao, wakafanikisha kunifunga ama kuniharibu vibaya mwili wangu kulingana na mambo nitakayoweza kuyasimamia, kwa sababu mimi siwezi kuishi nje na maisha haya ya
Ndio.
Ni
imani ninayoishi.
Amen.
kweli, ni sahihi sana.
Kulingana na ukiangalia hata kina Paulo, imewapasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Ya dhiki nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi.
Kumwaga damu.
Naam, naam.
Kwa hiyo hatutarahisisha dhambi itukalie sisi.
Ndio. Na hapana bwana.
Na ndio maana maisha haya haijalishi ni ngo gani, tayari nishachanjia, yani iko damuni, sioni pa kuachia, sioni pa kupunguzia.
Amen.
Machungu yatanikuta, nitalia sana. Nikimaliza hapo mpya kabisa naendelea.
Nainuka, amen.
Amen.
Kwa hiyo rafiki yangu wa karibu ni mtu yule ambaye atakayetenda wema na kujaribu kuishi kwa wema na kumthamini mtu mwingine.
Naam.
Hilo hatutaliacha hata siku moja. Na yeyote atakayeonewa basi tutapiga kelele kwamba fulani anaonewa, huyu anaonewa, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mimi kama mtu wa Mungu nimepewa wajibu huo.
Tutapiga kelele, huyu ameonewa. Ndio. Naam.
Isaya 1:17 nishapewa wajibu huo.
Isaya 17, ndio.
Nimepewa wajibu katika Isaya 58:1,
Ndio.
Mmoja, piga kelele usiache.
nipige kelele tena nisiache.
Waambie watu
Waambie watu usiache.
Hata wakinishushua nisiache.
usiache.
Hata wakiniambia unajifanya unaonekana sana mtandaoni nisiache.
Usiache.
Usiache.
Hata wakiniambia una kiherehere nisiache.
Yaani paza sauti.
Hata ikwambia ingia magotini.
Na hata wakiniambia niingie magotini bado
Paza sauti,
Usiache.
sio niombe, niwaambie watu
usiache.
Waambie.
Makosa yao.
yeah.
Sio waombee watu makosa yao.
Kwa hiyo mazingira yangu yako kwa mfumo kama huo. Wewe kama hautaki kunisikiliza, usiingie kwenye hiyo channel.
Ndio.
Hiyo channel wataingia watu wanaohusika kusikiliza.
Naam, naam.
Amen.
Kwa hiyo mambo yako kama hivyo. Hiyo tarehe 24 tutakuja kwenye kesi tena ya mzee hapa. Mimi niseme Mungu awabariki watu wote mnaozidi kupiga kelele huko.
23 ni ya wanatuona nyani.
Wanatuona nyani ya
Wanatuona nyani.
Nguo hizi.
Hizi nguo.
wenye nguo hizi hapa. Kwa hiyo niseme yote katika yote, bado tutaendelea kumcha Bwana, na niwashukuru sana mnaoendelea kutuombea, kuwa pamoja nasi,
Ila ndo kugawa kwa.
Amen.
kupiga kelele kwa ajili yetu. Mimi niseme tu Mungu awabariki sana.
Sana.
Kuna watu wengine hata msipige kelele alimadamu ndani yako kuna unafiki fulani, achana nayo. Yaani haina haja ya kupiga kelele kama kuna kitu kinakuuma. Mtu yule anayetakiwa kupiga kelele ni yule ambaye anajua huyu mtu kweli alikuwa ni wa mlengo wa Mungu.
Amen.
Lakini yule ambaye anaona alikuwa anapotea, yaani huyo achana naye, hata wala usijaribu kujipendekeza kusema mimi nawapenda sana, wala hata tutakushambulia.
Yeah. Nyamaza.
Wewe endelea tu na mapambano yako.
Hey.
Na amani ya Mungu iwe nawe kabisa.
Tena ikufunike na Mungu akukumbuke sana.
Na neema yake yote.
Sio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa vile nilivyoweza kukamatwa tu hapa nyumbani kwangu.
Ndio.
Nilipoweza kukamatwa kwa sababu kiwanja ni cha Mbarikiwa, nyumba ni ya Mbarikiwa, sijui nini chochote kile ni cha Mbarikiwa.
Ndio. Ni kweli.
Na nilipokamatwa tu alikuwepo kijana mmoja, tulimpokeaga, alikuwa anakunywa pombe, anajikojolea, anaishi ovyo sana, alikuwa amechoka mno.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa tulimchukua yule kijana tukawa tunaishi naye ili angalau tumsaidie, kwa sababu ni tabia yetu hiyo.
Amen. Ndio kabisa.
Alipoona Jumapili ile staili niliyokamatwa mimi, ile kusukumwa sukumwa ninavyosukumwa, alijiuliza, kwa sababu mimi nilikuwa nauliza, jamani mnanikamata nimefanya nini? Mimi si niko nyumbani hapa.
Nimekosa nini? Ndio.
Twende huko, twende. Nikasema haya bwana, hebu ngoja niende. Na yule kijana alivyoona hivyo akasema, hii serikali ina maana gani kumkamata mama kama huyu? Anaona ye kinachomkasirisha ni ule wema tu niliomfanyia yeye.
Ndio. Kweli kweli.
Wana maana gani hivi kumfanyia hivi huyu mama?
Wakosa kuwakamata kweli?
Akaondoka hapo kaenda, kwa sababu anajua tu mama amesha yuko ndani sasa. Nani mwingine atakayetusaidia huku nje?
Ndio, ndio.
Hayupo. Mzee yuko ndani, mama yuko ndani, nitabaki na nani mimi huku?
Kabisa.
Akaenda mahali kapiga pombe, kwa sababu sisi tunamlea mtu akifikisha angalau miezi kadhaa tunamwachilia akafanye kazi zake za mikono akajitegemee.
Amen. Akajitegemea. Ndio.
Na kazi yetu ni kumuingizia mtu akili ya upambanaji.
Amen. Sio kumpa hela.
Sio kumpa hela, unamuingizia upambanaji.
Ndio. Akili. Ndio.
Sasa huyu mtu alikuwa bado hajaingizia, ndo tulikuwa kwenye uzoefu wa kujaribu kumuingizia na kuombaomba ili kiu ya pombe isije.
Amen.
Sasa alipoona hivyo akakimbia kunywa pombe huko, akaja kwa majirani hapa, kaanza kutukana matusi.
Ndio.
Mimi wamenisimulia majirani wenyewe, tukana matusi. Hii serikali ina maana gani kufungia mtu kama huyu anayetenda wema kwa kiwango hiki? Sisi tunakwenda wapi sasa?
Amekosa kuwakamata kweli?
Hawa watu wanazidi kurudi kwenye ujambazi, watu tunazidi kurudi kwenye ulevi, tutakwisha.
Ngoja niwakomeshe sasa, si wameyataka? Si wametaka nilewe? Ngoja nilewe, kama ni vurugu nifanye za kutosha.
Sasa maisha gani hayo? Ina maana ni baba ameshindwa kutengeneza familia bora kwa sababu ya ile tu kutopima jambo kwamba hili jambo linaweza likawa lina athiri kiwango gani.
Amen.
Hawa watu tukisema tumewasaidia, ujue tumewasaidia kweli.
Ni kweli.
Na Mungu akitusaidia sisi zaidi na zaidi, na sisi huwa tunachukua kile kitu tunawasaidia wengine zaidi na zaidi.
Amen.
Sasa hiki kitu kilichofanyika hakikuwa sawa.
Kabisa.
Kukamata Mbarikiwa, kufunga kanisa la Kikosi Kazi. Leo hii kanisa la Kikosi Kazi limefungwa, ndio.
Ndio.
Wala sisi hatuna mashaka. Wala hatuna mashaka.
Hatuna shida, hatuna shida, limefungwa kanisa.
Limefungwa kanisa na hapana, kwanza halijawahi kusajiliwa.
Kwanza wamewahi kutuita kanisa sisi?
Alijawahi kusaidia hata siku moja.
Ndio, nashangaa wakati fulani ulivyosema wanafuta usajili.
Kwa hiyo hata mnaoshabikia kwamba yani nyie, yani mnaoshabikia na kushabikia, yani nyie.
Usajili
Kwanza mama wewe acha kujiuza mtandaoni jamani.
jamani, ni wakati wao.
Hivi mimi naweza nikajiuza mimi kwako yani wewe unavyoniona naweza
Ah, si machao wanatafuta wakukele.
acha kujiuza mtandaoni wewe. Sijui nini, mimi sijiuzi. Haya,
Wanaonekana wanaojiuza.
nachotamani sana, sitamani tuishi na wanadamu wanafiki.
Amen. Ndio.
Natamani ukisema ndio, Biblia inazungumza hivyo.
Iwe ndio.
Ndio yako na iwe ndio.
Ndio.
Hapana iwe ni hapana.
Iwe hapana.
Hicho ndo kizazi tunachotengeneza.
Kabisa.
Lakini saizi kuna kizazi dhaifu sana.
Sana.
Yaani unakuta anatoa sababu za uongo zisizoeleweka hata kidogo. Unafiki sisi hatutaki.
Kabisa kabisa.
Mathayo 23 mstari wa 25.
Amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Ni kweli.
Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
Sawa.
Ewe Farisayo.
Amen.
Mafarisayo wenye elimu ya kidini wanaambiwa, ewe Farisayo mnafiki, safisha kwanza.
Ndio. Ndio.
Sasa Mbarikiwa akisema wachungaji wengine ni wanafiki, wanasema ametukana watumishi wenzake. Unaona?
Wapi?
Ametukana watumishi. Sasa si Biblia imezungumza Farisayo mnafiki, unapoliona jambo fulani unashindwa kulisimamia wazi wazi, utaitwa mnafiki, kwa sababu umeshindwa kulisimamia lile jambo wazi wazi.
Uongo. Ndio. Ndio. Mnafiki bila kuchuja yani. Ni kweli, ndio.
Hata kama hayakuhusu, sio mtu wa ukoo wako, mtu anapoumia msaidie huyo mtu ili usibaki kuwa mnafiki, kwa sababu usipoongea ina maana unawakubali wote wawili.
Ndio, ndio. Amina. Ni kweli.
Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana.
Haiwezekani.
Haiwezekani hata siku moja.
Haiwezekani.
Na ndio maana wa mlengo wa uovu wewe waovu.
Ndio.
Sasa injili ya siku hizi mtu anaumia, wao wamebaki unakaza mbinguni. Jamani, tutamuona Mungu.
Jamani.
Huyo mtu hawezi kumuona Mungu. Mungu hawezi kuruka kama panzi.
Hawezi jamani, hawezi, hawezi.
Yaani Mungu ni kanuni, ni maisha safi.
Amina.
Mungu sio unaruka kama kiroboto fulani nimefika mbinguni. Sasa huyu mtu naye mhubiria kwamba utamuona Mungu mbinguni, utapumzika mbinguni, acha dhiki zipite duniani hapa.
Ndio. Sawa.
Dhiki zenyewe ni za chakula. Wakati huyu mtu unaweza ukamsaidia akili, ukampa mtaji, wewe unapataje hela?
Ndio. Ehe.
Ukipata vya madhabahuni tu, wewe hauwezi kumfundisha mtu kazi, kwa sababu unategemea sadaka za watu.
Eti jamani. Ni kweli.
Lakini kwa sisi ambao tuna maisha ya kujitegemea tu kabisa, sisi tunafanya kazi zetu hata kama dhaifu vipi.
Amina. Amina.
Ukiliona banda hili nyuma, nimefuga vya kufuga, tukitaka kula chochote tunakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini? Tumefuga vya kufuga. Ukiangalia hata nyuma yetu huku kuna bustani ya mboga mboga.
Amen. Amina.
Tukitaka kuchuma mboga leo tunakula.
Ndio.
Tumepanda maparachichi, unaona kule nyuma yamekomaa saa hizi. Ukitaka kula unakula vizuri.
Kabisa kabisa, safi Bwana.
Nini? Akili ya ibada hiyo.
Amina.
Unatakiwa umfundishe mtu ajue namna gani atajishughulisha ili asitekwe na ufahamu wa duniani, upambanaji wa watu waovu, asitekwe nao uovu akaenda kufanya ubamedi, akafanya sijui wizi, akafanya nini.
Ndio. Amina. Ndio.
Unamuondoa huko, unamsaidia akili ya kawaida ya kufanya kazi ili imsaidie kuwa mwepesi atakapofikiri hiyo safari ya kwenda mbinguni, afikiri kiwepesi.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Sasa unashindwa kumfundisha mtu kanuni, unaanza kusema hapana, hapana, haya wana matusi.
Unajua Mungu.
Tunachotafuta ni matokeo.
Amen.
Wewe matendo yako yanaenda kutokea wapi?
Ehe, pita huku, pita. Utakutana kwenye matokeo.
Unapoona Mbarikiwa anawakusanya watu waliokuwa dhaifu na machungu na madeni na kila uchovu wa kila namna na visasi, anawakusanya hao watu, wanabadilika kweli, na hawakuwa na shughuli yoyote, walikuwa na tabia mbaya, wanawaza matusi tu, wanabadilika kweli.
Na visasi. Ehe. Ndio. Ndio.
Alafu baadaye unaanza kumsumbua huyo mtu ambaye amebadilisha kweli.
Ndio.
Siku hizi kanisani huwezi kutofautisha na disco, vyote viko sawa.
Hayo ndo makanisa ambayo yako sawa, yasumbuliwi.
Vile anavyovaa bamedi ndivyo anavyovaa mtu kanisani.
Hayo ndo makanisa sasa hivi.
Alafu mhubiri anasimama mbele anasema, jamani, wengine kuna majaribu hapa. Umeharuhusu mwenyewe. Chagua kitu kimoja, iwe pure pure.
Ndio.
Na Biblia ndivyo inavyozungumza kwamba tokeni katikati yao, yani mjitenge.
Ndio. Jitenge nao.
Unashindwa kujitenga.
Ni kweli.
26, 27, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa.
Anasema ndio.
Yesu alidili na wachungaji chungaji wanaosomea dini, alishughulika nao.
Jamani, jamani.
Leo hii ukishughulika na watu kama hao, nakwambia unamtukana mtumishi mkubwa kama huyu.
Sasa Yesu alishughulika
Akaita vipofu. Ndio.
yaliyopakwa chokaa, tena alifananishwa kama makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje inaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Sawa. Ndio. Sawa. Ni sahihi. Ndio.
Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi.
Ndio. Ni kweli.
Mmejaa unafiki huku mbele, huku utasifia Yanga na Simba, huku utasifia watumishi wa Mungu, huku utajishika huku na huku,
Sio kusifia. Mpaka mchungaji mwenyewe unakuta ni mchezaji.
mchezaji wa mpira,
Mchungaji ni Yanga, washirika ni Simba. Wakianza kubishana mpaka wanazipiga.
alafu baadaye anarudi anaenda kuhubiri, jamani, twende mbinguni. Acheni ujinga huo, acheni, chagueni kitu hiki kimoja.
Kabisa. Amina.
Mkiamua Mungu amweni, iwe ni Mungu.
Amen.
Na Mungu ni nini? Ni matendo mema.
Amen.
Hayo unaposema mimi nina Mungu, ina maana una matendo mema.
Ni kweli.
Unaposema mimi ni shetani au wewe ni shetani, ina maana matendo yako ni mabaya.
Ndio. Amina.
Siku hizi mwenye haki anaitwa ni shetani na mwovu anaitwa, kwa sababu ya unafiki anaitwa mwenye haki.
Na mwovu anaitwa mwenye haki. Ndio.
Huyu mwingine kwa sababu ana uwezo wa kuongea chochote, basi anaitwa mwovu.
Mwovu. Ndio.
Jamani, hiyo hali hiyo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maizara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Mnajishuhudia wenyewe kwamba ni wale wale. 23 hapa.
Sawa.
Anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za nanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani.
Amen.
Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache.
Amina.
Yaani inatakiwa kukaa adili, rehema, na namna gani mtu awe pure katika Kristo.
Ndio. Jamani.
Huyu mtu asijichanganye, kila siku namwacha miaka nenda rudi. Mungu mwenyewe anajua atakavyohukumu. Yaacheni na ngano vikue pamoja.
Magugu na ngano vikue pamoja, Mungu atachambua.
Wakati duniani hapa ndo anasema ni msishirikiane na wazinzi.
Ndio.
Lakini nawaambia sio wazinzi wa dunia, ila yule aitwaye ndugu aliyeko kwenu kanisani kwenu, yule hata chakula msile naye.
Ndio.
Haujasoma hapo, hata salamu msalimie.
Hata salamu.
Wewe hujasoma hapo, wewe unasoma tu uwe na hekima, changamana wote, hujui kama wewe umejipanga tu kula sadaka za watu.
Mungu ajui kabisa, ajui.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie, kwa sababu ya mihekima ya kijinga.
Ndio. Ni kweli.
Unamfanya mtu, yani mtu anatenda dhambi, ilitakiwa umjulishe kosa lake liko wapi, unamwacha, unamwambia hapana, Mungu atakurehemu tu, ukitoa sadaka tu, mimi nitakuombea kwa Mungu, Mungu atakusaidia.
Ndio. Hautaki itakutakasa.
Unamfungia mtu ufalme mpaka hajui wajibu wake kwa Mungu ni nini, haelewi.
Jamani.
Umeshindwa kumfundisha kanuni namna gani aishi mbele za Mungu, hajui. Tukisema hivyo, nyie wadada mnaongea nyie, mbona mnaongea sana?
Bana bana, sasa mengine msiongee yote, mtauawa vibaya nyie, mtakufa. Sasa tumebakiza nini?
14 14 anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu.
Ndio. Ni kweli. Sala ndio.
Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa. Baba, katika jina la Yesu, huyu mama amekugusa Bwana.
Kwa jina la Yesu. Amina Baba.
Kumbe muona kitita cha fedha kikubwa kikubwa, angekupa 1000 maombi angekuwa mafupi, lakini kwa sababu amekushikisha tita, alafu unaona tita zile sio za 1000 moja, 10,000 10,000, amekwambia shika baba. Oh, mwanangu, haleluya, haleluya.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu mwanangu. Lakini akitoa 1000 unakuta tu na ubarikiwe sana, barikiwe sana sana sana, asante.
Unakachukua. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Amen, amen. Amen.
Lakini ukishika kitita kizito kizito, shida mazito.
Nashukuru. Maombi mazito.
Sasa ndo wachungaji tulionao leo hii, na manabii wanatabiri kwa uongo na wachungaji wanatawala kwa msaada wa hao.
Wengi. Na wachungaji kwa msaada wao. Ndio.
Anasema Yeremia hiyo, ukisema hivi, nyie munataka nini jamani?
Sisi tunataka tujitenge, yani kama ni kanisa pyua basi libaki hilo ili lizidi kunoana, libaki kuwa kanisa la Mungu.
Amen. Ndiyo kabisa.
Kama ni kanisa la uongo basi lijulikane, lisijichanganye na kwamba sisi ni wa Mungu. Ukisema mimi ni wa Mungu, ina maana maisha yako na matendo yako yanajulikana wewe ni wa Mungu, sio wa Mungu limwili hili, sio wa Mungu sijui roho yako ambayo inawaza ubaya, sio.
Amina. Sio.
Ukisema mimi ni wa Mungu, ina maana wewe na mawazo yako vinafikiri Mungu, na vikifikiri Mungu vinakuja kutoa matokeo huku nje, mambo yanayowaza Mungu, yanayotenda Mungu ambaye anataka kwa mwanadamu afanye nini.
Ndiyo. Amen. Ni kweli. Amen.
Sasa unakuta mtu unashindwa kufanikisha mambo kama hayo. Zaidi ya yote unawaza kuondoa watu wenye haki duniani.
Jamani.
Mimi niseme shetani anajiona kutawala sana sana, na sisi hatutaacha kutawala, kwa sababu sasa wingu hili laana zinakuja, vitoto vidogo malaya, vitoto vidogo.
Amen.
Nimekaa ndani mnakuta kitoto kidogo kinakuja, ni kidogo, yaani huwezi amini, kinakwambia mimi na wanaume wengi sana, saizi nimebaki nao watatu.
Aya.
Katoto nimebaki watatu, kana miaka 16 ila kalidanganya ni miaka 16 ila ni kadogo, yani tule tutoto, yani sijui hakana hata mwili, utafikiri kako darasa la 5 au la 4, lakini kanakwambia na wanaume wengi sana, lakini saizi nimeamua nibaki na Joji na Juma na sijui nani.
Kana miaka mingapi? Itakuwa kalidanganya. Sawa.
Sasa wewe mtoto, maisha hayo ya si azimia na mwanamke hana akili, unafikiri anakuwa kipofu asipokuwa mtu asipokuwa na Mungu.
Alafu katika hao kuna wafanyakazi. Mwingine mfanyakazi wa anafanyia kule.
Mwingine ni mkubwa wa kule, ni mpenzi wangu. Unasema we, haya maisha kweli, ukawa mpenzi wa kitoto kama hiki, hii laana hii.
Kichafu.
Kwa tukishindwa kukemea, hii dunia inatumbukia. Je, mnaona kama tunaishi vizuri, lakini tunaishi vibaya.
Ni kweli.
Kwa nini maasi yanaongezeka?
Kwa nini?
Vitu vinaongezeka. Biblia ilitabiri, kwa hiyo acheni yaendelee kutimia. We, mtu wa Mungu uliwekwa kuwa mlinzi 56, hiyo inasema Isaya 10.
Amina, amina, ndio.
Uliwekwa kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli ili maovu yasiingie huku.
Ndio. Amina. Ndio.
Ilitabiriwa, sawa, utawezaje kuzuia?
Na 58 tena nakwambia piga kelele.
Ina maana bado endelee kusisitiza hao watu wasilete uovu zaidi.
Paza sauti. Ndio.
Ukipaza sauti, haya acheni bwana, acheni hivyo, wewe acha tu yatimie. Nyie hamwezi kuzuia chochote kwa Mungu akiamua kutimiza kitu.
Sawa.
Na ndio maana watu wote ambao waliuawa walikuwa wanaongea kama hivi hivi, wataongea lakini baadaye watauawa, wataongea, watauawa.
Amen. Ni kweli.
Yesu mwenyewe tu alimwambia una pepo, akasema mimi sina pepo.
Ndio.
Unajishuhudia mwenyewe, una ushuhuda gani ambao unajisemea mwenyewe kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo mabishano hajaanza leo nyie, hajaanza leo.
Amina.
Soma Yohana hiyo 7.
Ndio.